Wakati moto unatokea, mimi na watoto wangu tulikuwa kibandani Igawilo, nashinda Igawilo. Kwa hiyo nikawa niko kule kibandani, watoto wangu nikawa nawaambia tangulieni nyumbani, mimi nakuja. Ninapowaambia mimi nakuja, narudi kibandani, napigiwa simu huku nyumba inaungua, ndo nikatoka nikachukua pikipiki. Nafika hapo watoto wangu ndo wakawa nao wanashuka hapo kwenye daladala malisho wanakuja nyumbani. Nafika hapa nakuta wananchi tayari wameshakusanyika wako kuzima moto. Kwa hiyo hata sijaelewa nini kilichotokea ndani wala. Napenda kumshukuru mheshimiwa. Asanteni wote mlionishika mkono. Nashukuru sana.
Simama kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson ambaye ndiye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kurudia kutoa pole sana kwa wananchi wa mtaa wa Ishinga na kata ya Iganjo kwa ujumla. Ofisi ilipata taarifa kwamba wananchi wa mtaa huu wa Ishinga walichangia fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwathirika anakuwa na mazingira mazuri ya kuishi wakati huo. Lakini ofisi ya mbunge kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge iliona ni vema kushiriki katika hatua ya kuhakikisha inampatia mwathirika eneo zuri zaidi la kuishi. Kwa maana tuliona ofisi ya mbunge ihusike hasa kwenye rehabilitation, na ndio kitu ambacho kimefanyika. Na mheshimiwa mbunge ametoa bandro mbili za bati kwa ajili ya kuwezeka nyumba ambayo kama mnavyoiona iliungua.
Tunawapa pole sana ndugu zetu, lakini kikubwa pia tujaribu kuwa waangalifu kidogo katika maisha haya, kwa sababu leo hatuna taarifa ya maafa yote yaliyotokea makubwa kama mtu kupoteza maisha, lakini wakati mwingine vitu kama hivi vinatokea na watu wengine wanapoteza maisha. Kwa hiyo tuweze kuwa waangalifu kidogo, hasa sisi wakina mama ambao tunahusika sana mambo ya jikoni na moto. Kwa hiyo niwape pole nyingi kwa ndugu yetu ambaye amepata na maafa, lakini pia kwa mtaa mzima, poleni sana.
Ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Kuna jirani alikuwa anapita hapa, akaona moshi unatoka. Baada ya kuona moshi unatoka, akawaita majirani. Alipowaita majirani, wakafanya uokozi wa kuzima moto, wakafanikiwa kuzima moto, lakini huko ndani kukawa vitu vimeteketea. Kilichofuata ndio kama mnavyoona, tumepokea msaada kutoka kwa mheshimiwa mbunge wetu na Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepokea msaada wa bandro mbili za bati. Tunamshukuru sana. Tunamshukuru Mungu kwa namna ya msaada ambao tumepokea. Kwa neema ya Mungu, Mungu ambariki.
Lakini tunashukuru mbunge na spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa bati bandru mbili. Tunamshukuru sana. Tunasema asante sana. Huu msaada utamsaidia sana kwa sababu dada hana uwezo na yuko peke yake. Utamsaidia sana kupaua hapo juu ile bati.